Ya upotevu wa mapato kutokana na mchanga wa madini au makinikia aliyosafirishwa nje ya nchi kuanzia mwaka 1998. Kwanza nipate maoni yenu. Tuanze na Mheshimiwa Bulembo.
La kwanza kabisa tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea kiongozi wa aina hii. Kwa maana swala hili unavyoongelea masuala ya madini, sijui makinikia, sijui kitu gani, unaongea na watu wakubwa sana. Watu wanaofanya shughuli ni matajiri sana ulimwenguni. Wako kwenye kila nchi ambazo ni watu wakubwa, hawagusiki, hawasemwi. Lakini ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kuna sera ya madini ambayo tulisema tutafanya, sikumbuki kurasa ngapi. Lakini Mheshimiwa Rais kuweza kuingia na kutenda, kwa maana kwamba amekuwa rais na akajua kwamba pale kuna pengo kabla ya kuunda tume, akazuia makontena yasiende nje, akaunda hizo tume mbili zikaleta majibu, na majibu yake bahati nzuri yakawa hadharani, tofauti na tume za zamani kwamba ikimalizika tume wanamkabidhi waliyotuma tume, lakini hawa wamemaliza na umma wote ukajua nilichokifanyika. Kwa hiyo la msingi la kwanza ni kumpongeza rais kwa nia yake ya dhati, lakini la pili ni kwamba Watanzania, swala hili sasa sio la vyama, swala hili linahusu Watanzania wote, kwa sababu kama madarasa ni yetu wote, kama barabara wote, kama treni wote. Kikubwa tunachoomba Watanzania kwamba muunge mkono na tuendelee kuombea kwa Mungu, maana kwamba ni uthubutu ambao ni mfano ambao ukija kuwatafuta watu wa aina hii zinapita karne na karne.
Mheshimiwa Nachuma, tayari bunge kwa kauli moja limempongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo. Tunatokaje hapa tulipo sasa kwenda mbele?
Kwanza nishukuru.
Kwa sababu Tanzania ina rasilimali nyingi bado, madini, kuna gesi, maanake umetoka Mtwara mjini. Tunatokaje hapa tulipo kwenda mbele? Kwa sababu kinachotegemewa sasa ni kwamba rasilimali za nchi ziwanufaishe wananchi, zinufaishe taifa na si watu wengine.
Kwanza nikushukuru kwa kuweza kunialika kwenye kipindi chako hiki adhimu sana, na nieleze tu kwamba mimi natokea CUF, Chama cha Wananchi, ni mpinzani ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sio mpinzani wa kupinga kila kitu, hata yale mambo mazuri ambayo yanaletwa kwa upande wa serikali tuweze kuyapinga. Imekuwa mazungumzo haya hata nikiwa ndani ya Bunge, na nieleze tu kwamba mimi nilikuwa mbunge wa kwanza baada ya ile kamati ya kwanza ya Profesa Mruma kutoa mapendekezo pale Ikulu Dar es Salaam. Ilikuwa ni mbunge wa kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuunda kamati, kwa sababu jambo moja tu la msingi kwamba ni swala zima la kizalendo. Na nieleze tu kwamba mimi Chama cha Wananchi CUF ambacho leo hii ni mwakilishi kupitia chama hicho tangia mwaka 95, ilani yetu ya manifesto ya chama ya uchaguzi mwaka 95, mwaka 2000, mwaka 2005, yote tulikuwa tunazungumzia swala zima la rasilimali hasa madini, gesi na mafuta kwamba yaweze kuwanufaisha Watanzania. Sasa leo ilivyotokea kuna kiongozi ambaye amekuja kuonesha njia wa Tanzania, huyu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na kusema kwamba lazima tuunde tume sasa ambayo itachunguza haya mambo ya wizi, sisemi upotevu, ya wizi, sababu huu ni wizi. Tumekuwa tunajua kwa muda mrefu hivi sasa. Leo kutokee mtu aje kupinga hili, mimi siungi mkono wale watu ambao wanapinga. Kimsingi namuunga mkono Mheshimiwa Rais na niungane tuna mzee Bulembo hapa, Mheshimiwa Bulembo hapa anavyosema kwamba hili swala tuweke itikadi za vyama vyetu pembeni, tuhakikishe kwamba Watanzania tunakuwa kitu kimoja, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tunatokaje hapa? Nikijibu swali lako ni kwamba sasa hivi tunaanza upya, kwa sababu yapo mazungumzo watu wamesema kwamba na wamefanya wale wale na wao wenyewe ndio wamefanya, sawa wamefanya, lakini nilieleza siku moja nikiwa nahojiwa na chombo kimoja cha habari, nikaeleza kwamba siku zote regimes zinatofautiana na regimu za nchi zinaongozwa na kiongozi mkuu, na kiongozi mkuu ni rais. Regime ya mheshimiwa aliyeanza mwaka 1961 Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere ni tofauti kabisa na regime ya Mzee Mwinyi. Na Mzee Mwinyi alikuja akafanya mambo ambayo ni tofauti kabisa na Mzee Nyerere, lakini Mzee Mkapa naye akafanya mambo mengi ambayo ni tofauti kabisa na Mzee Mwinyi, lakini Mzee Kikwete naye pia. Lakini leo hii tunaye Mheshimiwa Magufuli ambaye sasa amekuja kutuonesha Watanzania kwamba tumeibiwa vya kutosha, sasa hivi inatosha.
Swala kwamba eti Magufuli alikuwepo huko, alikuwepo serikalini, siku zote rejimu ya nchi yoyote duniani inaongozwa na rais. Kwa hiyo yeye ndio rais sasa amekuja kutuonyesha njia, tumuunge mkono ili sasa Tanzania tuondokane na umaskini.
Ulipoanza kuzungumza unasema kwamba wewe ni mpinzani, unatokea chama cha wananchi CUF, lakini hupingi kila jambo. Huu mjadala, mvutano, mpaka kutoa mifano ya tume zilizoundwa kama kuonekana kupinga kinachofanyika, unatokana na nini? Unaleta taswira gani kwa Watanzania?
Unatokana na nini? Swala la kupinga ni utashi wa mtu. Na mimi nazungumza hapa ni mbunge, na mbunge nasimamia kanuni na sheria na taratibu za nchi yetu hii, lakini pia ninalindwa na ibara ya 18 ya katiba kwamba inanipa uhuru wa kutoa mawazo yangu yale kile ambacho ninakiona na ninakiamini kwamba ni sahihi, alimradi kwamba sivunji sheria zingine za nchi. Kwa hiyo kwamba mjadala wa watu kupinga eti kwamba huyu rais katafanya mambo ambayo tayari alishazungumzwa huko nyuma, swala la kuzungumza sio tija. Wanaweza watu wameanza kuzungumza nchi hii tangia enzi ya mkoloni tumeanza kuzungumza. Wakoloni walikuwa wanatuibia, watu wakawa wanazungumza na wengine wakachukuliwa hatua. Tunachozungumza sisi ni kwamba utayari sasa wa kiongozi mkuu tuliompa dhamana wa kusimamia rasilimali zetu na kusimamia nchi yetu na sheria zetu tulizojiwekea wenyewe. Tunazungumza swala hili tunasema patriotism, yani ile utayari ndio jambo la msingi la kuzungumza hapa. Swala kwamba nani anazungumza kwamba mimi naona kwamba tumeanza kuunda tume hizi muda mrefu, haijalishi. Je, hao walikuwa tayari? Lakini kiongozi mkuu wa nchi alikuwa tayari? Huyu yuko tayari hivi sasa, tumunge mkono.
Mheshimiwa Bulembo, kwa upande wako unazungumziaje hilo? Hili ni swala ambalo linaonekana kuwa wazi, linaonekana kuungwa mkono na Watanzania na hata nchi nyingine za Afrika. Tatizo liko wapi hapa?
Kwenye maongezi yangu ya mwanzo nimekwambia hawa watu wanaochimba madini hawa ni makampuni makubwa sana, wana uwezo sana, wana nguvu sana. Sitaki kuamini kama wanaweza kuingia bungeni, lakini bado wanaweza kuingia na watu walioko bungeni, kwa sababu huu msukumo uliopo unaungwa na wananchi wengi. Lakini watu ukija kwenye bunge kama muhimili mwingine, watu wanaweza kutengeneza mambo wakayasema mambo ya kuwatoa watu kwenye ule mlengo wanaokwenda nao. Kwa hiyo anaweza kusema mtu kwa nia yake, lakini anaweza kusema mtu kwa msukumo wa kitu gani kinamsukuma aseme yale. Hebu jiulize, kwa Tanzania ya leo, yale matrilioni yalikwishaondoka, tungekuwa na hospitali nzuri nyingi, tungekuwa na barabara nzuri, flyover za kutisha, standard gauge za muda mrefu, hatuna vile. Lakini watu wamechukua. Lakini anapatikana mtu anasema jamani, hapa sasa tukipata haya ndio tutatengeneza uchumi wetu. Tukipata haya wananchi wetu ambao wamekuwa kwenye hali duni wanaweza kutoka mahala walipo. Lakini mtu anapinga. Kasema mwenzangu hapa, kila mbunge akiingia humo ana kiapo chake, ana uwakilishi wake, ana sababu zake, lakini kwanza ujipime yale unayosema yanakupa courage gani kwenye jimbo lako. Watu wanakuonaje? Watu wanafikiriaje? Siamini kama kuna mbunge anapiga kura ambaye hayuko vizuri kichwani mwake, hapana. Watu wanakuamini unawakilisha umma. Agenda kubwa hapa ya wenzetu wa upinzani wenye agenda kupinga ambao wana mawazo tofauti, wewe ni aibu. Unajua aibu sio lazima uambie wewe una aibu, hapana. Wewe mwenyewe una aibu. Hapo umeona kwenye mvutano ule watu wanatengeneza hoja za msingi. Tume ziliundwa, watu walikuwepo, marais walikuwepo, lakini rais huyu kaja amesema bwana, kila rais ana regime yake, na mzee Mwinyi alisema kila zama na wakati wake. Leo ni wakati wa Magufuli, lakini Magufuli alipita mle kwa wenzake walikopita. Inawezekana walishindwa kutenda, walitenda mengine, lakini ili wakaliweka pembeni. Lakini yeye akasema tangu mwanzo ili lazima tuone majibu yake. Na tulivyofanya, usikia wale watu wakasha wanachechema, wote kwenda tutarudi, walikuwa wanafuatisha toto. Basi walifikiri rais anachokifanya ana nafasi ya kurudi nyuma, lakini John Pombe Magufuli harudi nyuma. Akishasema tuende mbele, tunaenda mbele. Kwa hiyo tuna uhakika wenzetu wanaopinga, wenye mawazo tofauti, kila mtu ana mawazo yake, lakini lazima tukuangalie mara mbili mbili. Unapiga kwa dhati, unapiga kwa sababu kule nje ulikotokea kuna mtu alikwambia upinge, kwa sababu kuna watu hapo lazima ulipe ruzuku unayopewa ifanyie kazi, maana majibu ni kusema. Lakini hayo unayosema siku yake ya mwisho utaambia wananchi wako ulisema kwa nia gani? Kwa sababu mapesa haya yakipatikana, ndugu mtangazaji, nchi yetu itabadilika. Watanzania maskini, tena si maskini kidogo, Watanzania maskini sana.
Watanzania wanatembea kilomita 15 kutafuta huduma, mama kujifungua. Watanzania wanafika hospitali kwamba hakuna dawa. Watanzania wanafika pale nesi hayupo. Tunayo matatizo mengi. Sasa kama tunaweza kulinda rasilimali zetu, tuna imani 10 years inayokuja kuna watu watafaidi. Kwa sababu sisi tunapigania rasilimali pia tufaidi sana. Muda umekwenda, miaka 10 mzee Magufuli itaisha, atakuja mtu mwingine. Lakini akitengeneza msingi mzuri wa kulinda rasilimali za Watanzania, kizazi chetu na vijana wetu ndio watakuja kufaidika zaidi. Na mimi katika hili nataka kusema kwamba tufanye kwa wale wanaokuja, tusifanye kwa sababu ya maslahi yetu. Kwa hiyo maana unaweza kuwa mtu anapinga maslahi yake kwa sababu jana kuna kitu kilikuwa kwa ajili ya maslahi yake, lakini kwa sababu ni maslahi ya nchi, lazima tuhudumie wananchi wetu. Maana ya kuongoza ni kuonyesha njia, ni kusimamia wenzio, ni kuwaonyesha kwamba hiki kinawezekana, hiki hakiwezekani. Lakini hatimaye mwisho umeona mjadala wa leo tuliyofika mwisho, watu wameweza kushuka.
Mheshimiwa Nachuma, umezungumza kwamba kwa nia njema kabisa unaunga mkono jitihada za Rais Magufuli pamoja na kwamba wewe uko upinzani. Bajeti ya mwaka 2017-18 ambayo imewasilishwa wiki iliyopita inategemea kwa kiasi kikubwa mapato ya ndani na rasilimali za nchi kama zilikuwa zimedhibitiwa na zinatumika ipasavyo, zilikuwa zinachangia kwa kiasi kikubwa sana bajeti ya ndani. Nimezungumza swala la sheria, nimezungumza swala la mikataba. Nyinyi ni wawakilishi wa wananchi, nyinyi ndio mnawakilisha wananchi bungeni, mnamsaidiaje rais katika hili swala la mikataba na sheria, mikataba ambayo inaelezwa kuwa ndio chanzo kikubwa cha haya yote kutokea?
Kwanza ni furahi tu kwa yale mapendekezo ya kamati hii ya Profesa Osolo pale Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba mapendekezo yote 20, 21 yote yatafanyiwa kazi kama kamati ilivyopendekeza. Hili mimi nilifurahi sana na ile jana juzi wakati ile taarifa inawasilishwa pale, mimi nilitoka bungeni, nilikuwa kantini kwa ajili ya kusikiliza mwanzo mwisho ili niweze kujua ni kitu gani, kwa sababu ni mzalendo wa rasilimali zetu za nchi yetu hii. Kwa hiyo nikija katika swala hili ambalo wewe umezungumza hapa kwamba tunamsaidiaje, kwamba kazi yetu sisi kama wabunge ni kuhakikisha kwamba haya ambayo tulikuwa tunayadai kwa muda mrefu, swala la mikataba hili, mimi hakuna bajeti ambayo sijachangia. Kama sijachangia kwa kuzungumza, nyingine nimechangia kwa maandishi kutokana na muda na watu na idadi ya watu kuwa wengi ndani ya bunge. Nimekuwa nilizungumza sana hili na swala zima la mikataba na hasa katika kamati yangu ya PAC ya uwekezaji wa mitaji ya umma, tumepitia mashirika mengi sana, na miongoni mwa mambo ambayo tuliweza kuyagundua ni mikataba mibovu. Ipo mikataba ya Greco, kuna mkataba wa IPTL, Songasi na mingine mingi sana ambayo serikali iliingia kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa kutumia mafuta magumu kinyume na taratibu kabisa. Watu walikuja kutoka nje ya nchi wakija na briefcase zao tu na mifuko yao, hawajaja hata na senti 5, wazungu wakaja Tanzania, tukawapa pesa sisi wa Tanzania, tukawapa mtaji kupitia pesa zetu, wakaenda nje kununua vifaa kuja kuzalisha huo umeme unaitwa wa IPTL na Greco na kuiuzia TANESCO. Kisheria na kanuni za mikataba kwamba mtu anayekuja kuwekeza Tanzania akija na mtaji tunapaswa kumlipa capacity charges. Lakini wale watu wa IPTL na Greco wamekuja na briefcase zao tu, mtaji tumewapa sisi, lakini leo tunawalipa capacity charges. Ni kinyume kabisa na taratibu za mikataba yote duniani. Kwa hiyo mimi kama mbunge kwamba kusema kwamba tunamsaidiaje rais juu ya mikataba hili, mimi nimefurahi sana kwamba kuona sasa kilio hiki ambacho sisi tumelilia sana, na mimi nimeandika sana kwenye bajeti hizi zote kwamba mikataba yote iwekwe bungeni na kamati imepitisha hiyo. Kazi yetu itakuwa ni moja tu, kushawishi wabunge wenzetu waweze kuwa na uzalendo, wale ambao hawana uzalendo, ili tuweze kupitisha hii mikataba, tuweze kuipitia upya tena hii mikataba sasa ianze kuwanufaisha Watanzania. Ni kweli umezungumza hapo kwamba tuna vilio sana kwenye majimbo yetu huko, na tumepiga kelele sana. Hata mimi ninavyozungumza Mtwara mjini pale kwangu, maeneo ya Komoro, kata ile ya Magomeni, maeneo ya Chipuputa, maeneo ya Magomeni kule hakuna maji, ni Mtwara mjini. Lakini hata ule mtandao wa umeme Bado haujafika sawasawa huko, pamoja na kwamba serikali tumeingia katika hii miradi mikubwa ya REA, REA 1, REA 2, sasa hivi tumeingia kwenye REA Phase 3, bado kuna maeneo mengi mtandao wa umeme haujafika kwa sababu pesa hatuna, maji hatuna kwa sababu pesa hatuna, mashuleni maabara, wanafunzi ili waweze kufaulu masomo ya sayansi lazima tuwe na maabara zinazofanya kazi. Mimi ni mwalimu by profession, nazungumza haya nafahamu sana, na nilikuwa mkuu wa shule. Tulikuwa tunapata shida sana kuhakikisha kwamba tunanunua kemikali. Kipaketi kimoja cha iodine solution, kipaketi kimoja kidogo tu inaweza 100,000, 150,000. Shule hizi za kata nyingi hazina hizo pesa. Na bahati nzuri sasa hivi ama bahati mbaya kwamba serikali imeingia kwenye hii sera ya elimu bure kwamba kila kitu inapeleka serikali. Kwa hiyo inahitaji pesa nyingi sana, kwa sababu michango kule sasa hivi wazazi walivyoambiwa elimu bure wamekuwa reluctant kuchangia maeneo mengi sana ya nchi yetu. Kwa hiyo tunahitaji pesa. Kwa hiyo mimi kama mbunge lazima tuhakikisha kwamba ndani ya bunge tunaipitia upya hii mikataba. Hii mikataba sasa iweze kuwanufaisha Watanzania na tuweze kupata huduma mbalimbali za jamii.
Mikataba ambayo inazungumzia ni ya madini peke yake au ni ya, kwa sababu kuna mafuta, kuna gesi, kuna makaa, ni yote au unazungumzia kwa sababu kulikuwa kuna tatizo katika mjadala huu, naeleza kwamba uwazi ndio lilikuwa tatizo, kila kitu kilikuwa kinafanywa kwa kificho.
Definitely.
Mikataba unayozungumzia ni ipi?
Ndio maana nimezungumza hapa swala lililopo sasa hivi tunaojadili kwa kiasi kikubwa ni mikataba ya madini, lakini nimetaja mikataba ya Greco, IPTL na mingine.
Kwa hiyo yote ipitiwe.
Kwa hiyo ni mikataba yote ya gesi na mafuta, mikataba yote ipitiwe. Mwaka bunge la 10 mimi sikuwepo bungeni, lakini katika vitu ambavyo nilichukia kweli kweli nikiwa mwalimu kule ni kuona kwamba bunge linapitisha ile mikataba kwa hati ya dharura, mikataba ambayo inahusisha mambo ya mafuta na gesi. Na mimi natokea kwenye jimbo la gesi, jimbo la Mtwara mjini, kule Mtwara mjini vijijini, yaani ukizungumza gesi sasa hivi inayotumika Tanzania, kwa maana kwamba kuzalisha umeme na kupeleka viwandani huko, ni jimbo langu, ni jimbo la Mtwara mjini, ni mkoa wa Mtwara ambao gesi tunatoa. Kwa hiyo niseme ni kwamba mikataba hii yote ambayo serikali iliingia kwa ubinafsi wa watendaji wale mmoja mmoja, kwa sababu mimi siungi mkono ile kauli kwamba samaki wakioza mmoja akioza wote wameoza. Mimi siungi mkono sana, ni kauli ya kizamani kidogo ambayo hata huko kwenye watendaji mimi naamini sio wote, lakini wapo ambao walihusika kupitisha mikataba hii kwa usiri huo unaosema. Sasa hivi sasa mimi ninafurahi na kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Mtwara pia wanafurahi kuona sasa kilio chao kile kwamba mikataba itapitia bungeni, tutaipitisha bungeni kwa kuijadili. Sasa kuwekwa wazi ni jambo la msingi sana, jambo jema kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania.